Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe kurasa za mbele wanatuambia mauaji wenye ualbino maaskofu kiini chake, iki hapa habari kwa ukurasa wa 4. Mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe, habari kwa ukurasa wa 5. Sukari moto bungeni, wabunge wataka sheria ifumuliwe kubana vigogo, habari kwa ukurasa wa 5. Katika michezo na burudani, Coastal Union Simba Sports Club za mgombea Lawi, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaani rasmi malengo matatu kafu ya tamba kubeba ubingwa wa Afrika inawezekana, yampa Mauya mkataba, habari kwa ukurasa wa 22. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imemuongeza mkataba midfielder Zawadi Mauya. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia NMB yapiga jeki hospitali Daktari Jakaya Kikwete shule za msingi, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona nchini, habari kwa ukurasa wa 4. NIRC TRC Benki ya Dunia kuanza ujenzi mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda treni ya SGR, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani, Senzo itakuwa bora Afrika, Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kambi Misri mwezi ujao, habari kwa ukurasa wa 4. KMC nayo yaanza kutoa thank you, habari kwa ukurasa wa 21. Daktari Mpapai kupiga jeki michezo Kilombero, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani, Liverpool yavutiwa na Atagana, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Africa CSKA Moscow kushirikiana kusaka vipaji, habari yao iko ukurasa wa 22. Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Juniors umnasa Alon, habari kwa ukurasa wa 24. Mwanahabari wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Joketi ya wataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii, habari kwa ukurasa ni wa pili. Vitongoji 33,000 nchini vyapatiwa umeme, habari kwa ukurasa wa pili. NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari za jamii, habari kwa ukurasa ni wa 4. Baba mbaroni kwa tuhuma za kumbaka mwanae Geita, habari kwa ukurasa wa Taifa Tanzania, wakitupa kurasa za mbele ya habari hiyo kwamba baba ambaka mwanae huko Geita. Vijana msituangushe, Rais Samia anatuamini, habari kwa ukurasa wa pili. Ni Jokate Mwegelo akiwaambia vijana msituangushe, Rais Samia anatuamini, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Taifa Tanzania. NEMC yahamasisha umuhimu wa uwekezaji kufanya ujenzi na athari za mazingira, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Coastal Union yarudisha fedha za Simba Sports Club, yasitisha mauzo ya Lawi, ya habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaitunishia misuli, yajibu mapigo. Ni sakata la kumsajili beki kisiki huyo Lawi, Coastal Union warudisha pesa kwa Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22 katika gazeti la Taifa Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi tamasha la kitaifa la utamaduni, habari kwa ukurasa wa 4. Argentina yaanza vyema kutetea taji la Copa America, habari kwa ukurasa wa 14. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia wawakilishi wapitisha bajeti kuu ya serikali, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi, serikali yaandaa operation ya kuimarisha ulinzi, habari kwa ukurasa wa 5. Mswada wa matumizi wapitishwa, habari kwa ukurasa wa 2. Maadhimisho ya siku ya Kiswahili kufanyika jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Coastal Union ya ukana utambulisho wa Lawi Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 21. Daktari Mwinyi kushiriki CRDB Bunge Grand Bonanza, habari kwa ukurasa wa 22. Tutasajili kwa kishindo Ali Kamwe au ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Msemaji mkuu wa timu hiyo Ali Kamwe anasema watasajili kwa kishindo timu yao ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 22 mwezi ni wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.